Hivi ndo namna Mzize anavyowakimbiza kimya kimya mastaa wazito kwenye kombe la FA. Wakati weekend hii zikitarajiwa kuchezwa mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho CRDB Federation Cup, mshambuliaji kindakinda wa klabu ya Yanga Clement Mzize anaongoza kwa utupiaji wa mabao akiwa na jumla ya mabao matano. Ifuatayo ni orodha ya wachezaji watano bora kwa ufungaji ambao namba moja ameshikiliwa na Clement Mzize kutoka Yanga akiwa na jumla ya mabao matano katika kombe la CRDB Federation Cup, na huku Edward Songo kutoka JKT naye ana jumla ya magoli matano, Yohana Mkomola kutoka Tabora ana jumla ya magoli manne, Joseph Guede wa Yanga ana magoli matatu na Saido Kanouté kutoka Simba ana magoli matatu. Nusu fainali ya mchano hiyo itaendelea weekend hii kwenye majiji mawili tofauti, huku jijini Mwanza ambao ni Mei 18 hii siku ya leo kutakuwa kuna mchezo kati ya Azam FC na Coastal Union, na jijini Arusha Mei 19 siku ya kesho itacheza Yanga na Ihefu. Fainali ya michuano hiyo msimu huu itachezwa kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa jijini Babati Manyara. Msimu huu Mzize kwenye ligi kuu hajawa na mafanikio makubwa sana kuifungia timu yake magoli, lakini atakumbukwa kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu uliopita akiwa na Mayele. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, utukomentia hapo kuona kiwango cha Mzize kipoja hasa katika msimu huu wa mwaka 2023 2024, kama tunavyojua ni kuelekea katika mwishoni kabisa mwa msimu.